Donald Trump ni rais mteule wa Marekani. Bado hajakabidhiwa madaraka. Atakabidhiwa madaraka tarehe 20 mwezi wa kwanza kama katiba ya Marekani inavyosema. Ila japokuwa bado hajaingia madarakani, ameshaanza kuweka wazi vipaumbele vyake atakavyoingia madarakani. Kipaumbele cha kwanza cha Trump alichokiweka wazi ni kuondoa mashoga wote jeshini. Marekani ndio nchi yenye mashoga wengi sana jeshini. Wanasema kwa wastani kuna karibia zaidi ya mashoga 15,000 katika jeshi la Marekani, wanavyodai wenyewe. Sasa na hii sio mara ya kwanza Donald Trump kukataa mashoga jeshini. Mara ya kwanza alivyoingia madarakani alizuia mashoga jeshini. Alivyokuja Joe Biden akatengua hiyo sheria. Unaona jinsi demokrasia ilivyo ya kipumbavu. Yaani jambo la maendeleo badala ya kulishikilia wote, kila mmoja anajiona nani mwenye nguvu. Anyway, tuendelee. Kwa nini anakataa mashoga jeshini? Sababu iliyotajwa ya Donald Trump, kuna maneno ya Kiingereza nimeyapenda. Amesema medical and disruption. Tuangalie maneno mawili, ni very technical words, lakini yana maana kubwa sana. Kwanza, shoga ni nani? Maneno yaliyotumika utakuta ni gay and transgender. Ila kwa sisi Waswahili gay na transgender kwetu sisi tunawaita ni mashoga. Kwa sababu gani? Gay ni yule mwanaume aliyekataa majukumu yake ya kiume na kuamua kufanya yale majukumu ya kike. Amegeuzwa maana yake, si ndio? Transgender ni yule ambaye amehama kabisa, yani amefanyiwa operation akaitoka ile jenda yake ya kiume akaenda jenda nyingine, au akatoka jenda ya kike akaja ya kiume. Sasa kumbuka hawa watu wawili, yani trans na gay, ambao sisi Waswahili tunawaita mashoga, sio binadamu wa kawaida. Kwa nini? Ukiwa unajaza hizi fomu za kimataifa, ile sehemu ya jenda kwa wazungu ina viboksi vitatu. Kuna male, female and special. Sasa tunajua katika Biblia Mungu aliumba male and female. Manake hii special ni ya wanadamu wametengeneza wenyewe. Kwa hiyo shoga sio binadamu aliyeumbwa na Mungu. Sio mimi nasema, ni wao wenyewe wazungu wanatuhakikishia. Sasa tuje kwa nini Trump anawakataa? Siku zote kuna msemo tunasema, if you want to go against the nature you need external force. Ukitaka kupinga uhalisia ambao Mungu aliumba, unatakiwa uwe na nguvu ya kupinga lile jambo. Kwa mfano, nitakupa mfano. Watu wanaojichubua, ukishaingia kwenye hilo dimbwi la kujichubua, ukiacha ngozi yako inarudi katika ilivyokuwa kama ni nyeusi manake. Ukiwasha maji unayapeleka ghorofa ya 10 au wherever huko juu, unahitaji external force pump. Yale maji yakifika kule yanakofika, ukiachilia yanarudi yalikotoka. Namaanisha nini? Hawa mashoga wanavyokuwa jeshini wana a lot of medical attention, kwa sababu ni watu ambao wanaishi kinyume na walivyoumbwa na Mungu. Na tunaonaga picha zao kwa TikTok, vituko vituko vyao. Wanakuwaga kama watoto hivi, yani kama si watu wazima, yani wanakuwa na vituko vituko vya ajabu ajabu. Na wanahitaji, kuna dawa wanatumia, wale hawaishi kawaida, wanaishi kwa dawa wale binadamu. Sasa kumbuka kabineti ya Trump sasa hivi, Trump yuko kama marehemu Magufuli fulani hivi, anabana matumizi kweli kweli. Kwa hiyo anaona kabisa hizi ni gharama za kijinga, hii yote ya nini? Kumbuka kabineti ya kumshauri Trump yuko Trump, kuna Elon Musk, kuna Vivek Ramaswamy nani huyu Muhindi huyu. Hao wote asili yao ni wafanyabiashara, ni watu ambao wanapenda faida kwa kutumia nguvu kidogo, kwa hiyo hawapendi matumizi ya kijingajinga. Sasa tuendelee. Amesema medical and disruption. Nimesema shoga sio binadamu wa kawaida aliyeumbwa na Mungu. Binadamu wa kawaida ambao ni sisi wanaume na wanawake huwa katika hisia za ngono, hatui na hisia za ngono kila siku za maisha yetu. Yaani 24/7 huwezi kuwa you are horny, yaani una nyege za kufanya mapenzi. No, kuna muda tuko serious na maisha, hatuwazi hivyo vitu. Ila hawa trans au mashoga 24/7, masaa yote hawa watu wanakuwaga na nyege, wanakuwaga na wako horny, they wanna be do it. Sasa hawa watu kama hao ukiwa nao jeshini, si masiara muda wote, wanaweza wakawa serious kweli? Hivi shoga akikamatwa, unajua sometimes vitani kuna watu wanakamatwa wale POW tunasema prisoner of war. Yaani akiminywa kidogo si amesema tu wenzake wako wapi, yani wengine wako wapi? I mean, Trump ana make sense kuwakataa hawa watu kwa sababu they are not a real human being ambao tunawajua sisi. Alafu kingine, unajua jeshini kuna vitengo tofauti tofauti, sawa eh? Hem, turudi nyuma, asili ya jeshi. Asili ya jeshi kabisa ni shughuli za wanaume. Yaani inapokuja swala la ulinzi wa jamii, hiyo ni kazi ya wanaume, sio wanawake.
Kazi ya wanawake ni kuongeza uzazi katika jamii. Tuende katika nature, jinsi Mungu alivyotuumba. Usalama wa jamii ni kazi ya wanaume, kuongezeka kwa jamii ni kazi ya wanawake. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Vitu vingine ni mwanadamu anajaribu kumrekebisha Mungu, ambapo kinachotokeaga ni madhara tu, hakunaga kingine. Sasa hata mpaka leo hii jukumu la mwanaume halijabadilika, kwa sababu uko vitani ili ushinde vita. Achilia mbali hivi vifaa tunavyovisikiaga ma F-35, mandege ya kisasa na nini, ila huwezi kushinda vita bila kuwa na the best combat troop. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya majenerali wanavyosemaga. Mfano kama Scott Ritter anasemaga hichi kitu sana kwamba kama huna the best combat troop, kushinda vita ni ngumu. Na combat troop ni wanaume. Combat troop ni wale wanajeshi wa ardhini, wale wanaokuwa na ma artillery, wanakuwa na mavifaru, yaani wale wanaotembea ardhini. Achana na sababu vita sasa hivi ishakuwa na vifaa vingi sana. Kuna wandege, majini, na kuna sasa hivi vita ya kisasa sasa hivi ni ina relay kwenye drone, nategemea drone. Sasa ukiangalia msingi wa jeshi, sio kwamba combat troop inadharaulika, japokuwa kuna hivyo vitengo vingine tulivyovisema, no. Vita bado inasimama pale pale. Ili ushinde vita vizuri, lazima uwe na combat troop bora. Na kwa maelezo ya Scott Ritter, anasema duniani bado nchi inayoshikilia kwa kuwa na the best combat troop ni Warusi. Kumbuka, ukifungua kitabu cha historia ya Warusi, kuanzia sentensi ya kwanza ya historia yao mpaka sentensi ya mwisho sasa hivi, unazungumzia vita. Kwa hiyo Warusi wanajua vita sana, ndio maana wana the best combat troop. Sasa ukiangalia kwenye combat troop huwezi kumweka mwanamke, kwa sababu unaweza ukabi deployed kwenye combat, mvua ikinyesha mko kwenye matrench yale maandaki. Kwa mfano kama sasa hivi unakumbuka tunaingia kwenye kipindi cha baridi kwa wenzetu kule kwa Warusi kule. Kipindi cha baridi ndio wanateseka wanajeshi kuliko, lakini wamesha train, wanajua kuvumilia. You see? So mvua, jua, baridi, hali yoyote combat troop wanapata shida sana. Sasa katika wanadamu wa aina mbili ambao Mungu ametuumba, yani mwanaume na mwanamke, mwili unao resist mabadiliko ya hali ya hewa tunajua ni mwili wa mwanaume. Hata kwenye biology tumejifunza mwili wa mwanamke ulivyoumbwa hauhimili hali ngumu ya hewa. Iko kwenye biology, sihitaji discussion hapa. Go and review your biology knowledge. Achana na siasa za duniani, twende kwenye uhalisia. Mwili wa mwanaume uliumbwa kwa ajili ya kupambana na nature, kupambana na hali ya dunia. Na once mwanaume ana fix, mwanamke ndo anakuja anaujenga ule mji. Sasa hawa mashoga jukumu lao jeshini ni lipi? Kwa sababu kwenye combat troop haiwezekani kuwa nao, they are inefficient, hawawezi kabisa. Haiwezekani mwana shoga kuhudumu katika combat troop. Okay. Kwa mfano katika hii vita inayoendelea Ukraine, asilimia kubwa ya drone operator ni wanawake, kwa sababu drone unaweza ukaioperate umekaa ndani, drone haina shida. Most of the drone operators are women, ni wanawake. Na ukija kwenye kitengo cha anga pia wanawake wanapewa, kwa sababu ni kuendesha ndege tu. Lakini vita siku zote inategemea combat troop, kwa sababu combat troop ndo wale wanateka mji, wanasimika bendera, hii ni mali yetu. Kama unavyoona jinsi Putin alivyojikatia shamba kubwa ndani ya Ukraine, ni wale combat troop wanaojitoa muhanga, wale wanaopambana, wanauana ovyo, ndivyo ilivyo. Sasa Trump ana make sense, na issue ya mashoga ipo kwa Marekani na European Union. Kwa kifupi, NATO ndo wana mashoga wengi, haifichiki. Sasa kama Trump anakuja na sera ya kutoa mashoga jeshini, manake hiyo ripple of effect itakuja mpaka kwa NATO members. Tujikumbushe kidogo, 60% ya wanajeshi wa Ulaya na Marekani sio wazaliwa wa Marekani. Hata diaspora wanatutangazia, wanasema ukifika Marekani au Ulaya, kazi ya kupata haraka haraka ni kujiunga jeshini, especially unavyoingia kule una umri kati ya miaka 24 na 30 in between, na huna matatizo ya kiafya, jeshini unapokelewa haraka sana. Wanakuambia milango ya jeshi iko wazi 24/7. Kwa nini ni rahisi kupata kazi ya jeshi ndani ya Marekani au Ulaya? Kwa sababu generation zao wameshaziharibu. They do not have generation, hawana kizazi wale watu. So Bwana Trump ameanza kutoa mashoga kwa sababu ni inefficient in a military, hawana faida jeshini, kwenye combat hawawezi, yani ni watu wa masiara. Kumbuka kama nilivyokuambia, shoga muda wote yani 90% anaweza kufanya ngono.
Kwa sababu mwili wake unamruhusu kufanya ngono 24/7, tofauti na mwanaume aliyeumbwa na Mungu au mwanamke aliyeumbwa na Mungu. Yaani ngono anaiwaza kwa muda, yani anaweza akacontrol ile issue ya ngono. Lakini trans and gay, mashoga, muda wote wananyega. So hicho ndicho kinachoendelea katika kwa Marekani ambacho Trump amekipanga, toa mashoga wote jeshini. Unaona matatizo wanayotafuna wenzetu. Alafu mtu anakuja kwa comment anakuambia Marekani ndio watu wenye akili duniani. Ndugu, tunaishi katika dunia iko wazi sana. Huwezi kuficha matatizo yako katika dunia hii ya mwisho tunayoishi. You cannot hide your problems. Sio zamani walitudanganya na ma Hollywood movie yao, lakini kuanzia 2004 kuja mbele, baada ya social media kuja, magharibi wamekuwa uchi kama vile uchi wa mnyama. Their problems are open na wanasema wenyewe. Kumbuka kile kipindi cha campaign, kuna kitu Trump alikisema kwenye zile debate yake ya mwisho na Kamala, mpaka jamaa mmoja wa South Africa akatungia wimbo ila asema, "In Springfield they are eating the pens, they are eating the dogs, they are eating the cats of the people who live there." Mtu asielewa kwamba Springfield ni mji ambao wahamiaji wakifika kule wanakamata mbwa, wanakamata paka, wanachinja, wanakula. Ndio alikuwa maelezo ya Trump. Je, miaka hiyo ya miaka 90 tuko gizani huku watu wanaamini ukifika Ulaya maisha ni rahisi. Nani angeamini ukifika Ulaya maisha ni magumu in such a way kwamba ukimwona mbwa inabidi umuue umle nyama? Kama man, bado tuna zile brainwash kwamba ukifika Marekani maisha ni rahisi tu. Haya, nani angeamini kwamba katika majeshi ya wenzetu kuna watu wanaitwa mashoga? Unaangalia picha za kina Rambo unaamini wanajeshi wa Marekani na Ulaya wako strong vile. Ile ni movie babu. Majeshi ya wenzetu yanatafunwa na ushoga. So hiyo ndio sera ya Trump, toa mashoga wote, kwa sababu they hawana faida. Wanafanya kazi gani? Kwa sababu unapokuwa na shoga lazima huwezi kumtreat kama mwanaume, huwezi kumtreat kama mwanamke. Sasa unamtreat vipi? Ni special case. Ndio maana hata ukiwa unajaza ile form ya kimataifa, kama wewe ni shoga inabidi uweke wazi ili wakuhudumie as a shoga. Hawezi kukuhudumia kama mwanaume wala hawawezi kukuhudumia kama mwanamke. So who are you? Wewe ni nani? Na maana yake ukiwa special case ni gharama. Hata Trump anaona hii ni gharama, kwa sababu wana mafuta yao wanayahitaji kila mara, wana vitu kibao. Yaani unapokuwa na shoga sehemu lazima uwe na hiyo ni special case. Maana kitu kishakuwa special case ni gharama. Toa mashoga jeshini, kauli ya Trump hiyo. Hawana faida, wananimalizia hela katika masuala ya matibabu, alafu uko jeshini hawana faida. Kazi yao ni kutafunwa na majenerali, kwa sababu majenerali wanatetea wanawataka. Kwa nini majenerali wanawataka? Kumbuka mnapokuwa vitani, masuala ya mapenzi hakuna. Sasa je, wakubwa wa kazi watajipoza wapi kama sio kuwatetea watu wawepo? Trump kashaweka wazi hata kabla hajapewa ofisi, na watoa mashoga wote, na ni marufuku mtu anaitwa shoga kujiunga jeshini. Kwa maana yake sasa mtu alikuwa anajaza ile fomu ya jeshini, kile kipengele cha jinsia inabidi aweke wazi, mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke. Lakini mimi ninavyojua wenzangu, hivi vyakula vya wazee vitaingia tu. Niona nimeupdate kinachoendelea kwa wenzetu.